Imeanza mashindano na baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal, timu jana imefanya mazoezi, leo pia vile vile inafanya mazoezi jioni katika mwendelezo wa kujiandaa na mchezo unaokuja dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Kupoteza mchezo haina maana kwamba ndio tumepoteza kila kitu. Lazima tufahamu kwamba pia tumeingia kwenye mashindano haya, ni sehemu ya kuweza kujifunza, ni sehemu ya kuweza kupata exposure kwetu sote, na utaona kwamba hata timu ambazo zinatajwa kwa maana ya kuna baadhi ya watu wameizungumzia timu ya taifa ya Uganda, imewachukua miaka 41 kupata ushindi wao wa kwanza kwenye mashindano haya ya AFCON. Ndio ushindi huu wa hapa juzi. Kwa hiyo sio kitu cha haraka hivyo. Tumechukua miaka 39 kuweza kuipata nafasi ya kuweza kucheza katika fainali hizi za Afrika. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa pamoja tunatakiwa tuwaunge mkono vijana wetu kwa kile ambacho wanakifanya, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufika sehemu. Taifa Stars inapopoteza mchezo, manake ni kwamba Tanzania ndio imepoteza na si mtu binafsi wala sio kwamba ni wachezaji au TFF peke yake ndio wamepoteza. Manake ni kwamba Tanzania tumepoteza, na kama tukipata matokeo chanya, manake ni Tanzania ndio ambayo inakuwa imepata matokeo chanya. Kuna watu wanajivika utaifa mwingine kwa maana ya kwamba wanasema kwamba siwezi kuiunga mkono Taifa Stars na vitu kama hivyo, lakini tufahamu kwamba kujivika utaifa mwingine hakukuondoi utanzania wako, na kokote kule ambako utakwenda utatambulika kama Mtanzania, na timu kama haijafanya vizuri utaendelea kutambulika kama Mtanzania. Haitabadili utaifa wetu kujivika utaifa wa mataifa mengine. Kwa hiyo kitu kizuri ni wote kwa pamoja tuweze kujumuika pamoja. Tumeona hata baadhi ya watu wenye title zao wamekuwa kuna vitu wanavizungumza. Sasa TFF hatupendi kuingia kwenye malumbano, majibizano na mtu yoyote, lakini tunachosema ni kwamba mpira ni science ya tofauti, na ndio maana kuna masuala ya kiufundi ambayo kocha anahusika na masuala ya kiufundi. Kwa hiyo ni vyema tukamwachia kocha katika masuala yote ambayo yanahusiana na ufundi. Tuache kuzungumza vitu ambavyo vinawakatisha tamaa vijana wetu kule walipo nchini Misri. Kwa hiyo ni vyema tukaungana nao pamoja, tukipoteza tupoteze wote, tukishinda tuweze kushinda wote kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya Tanzania na si kwa faida ya mtu binafsi. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza, tuiunge mkono timu, bado tuna mechi nyingine ambazo zinakuja, lakini lazima tufahamu pia kila jambo zuri linahitaji muda, kwa maana ya kwamba ni lazima tusogee kule ambako tunakokwenda. Hata ukiangalia calculator, jamani, calculator nzima inaanzia na sifuri. Calculator mbovu ndio itaanzia na tatu, itaanzia na moja au na mbili. Kwa hiyo tumeanza na zero, maanake ni kwamba ni kama calculator nzima tu. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tuwe pamoja, twende pamoja, tuanguke pamoja na tusimame pamoja. Hilo ndio jambo kubwa ambalo naweza nikawaambia Watanzania. Majeruhi Agrey Moris ambaye nafasi yake tayari ilishachukuliwa na David Mwantika ambaye pia tumemuona kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal aliweza kucheza, lakini pia Erasto Nyoni alikuwa na maumivu, lakini sasa yuko vizuri na tayari amekwisha rejea kwenye mazoezi. Kwa hiyo inaendelea kubaki kwenye benchi la ufundi kuona kama yuko vizuri, yuko fit kwa ajili ya mchezo ambao unakuja au pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo hivyo vyote sasa vinabaki kwa benchi la ufundi.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.